Mume wangu amepotea maisha hapo kwa sababu hapana usafiri. Wakachukua kitanda kwamba asubuhi tunataka tumpeleke nani Kimara. Bahati mbaya saa 9 ya usiku akafa bila kupata dawa.
Haziwezi kuisha mwezi, lazima utakuta kuna watu wawili au watatu wamejifungulia kijijini.
Kuna binti mmoja hata juzi kushinda jana amejifungulia njiani, manake alianza kuumwa uchungu.
Sera ya nchi ni kwamba kila kijiji kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya, lakini sisi kwenye kata yetu hatuna kituo cha afya. Kwa hiyo kituo cha afya tunatumia kituo cha afya cha Kidabaga.
Naomba serikali jamani, jambo hili kama mnatuonea huruma wenzenu, hebu mlione kwa umakini sana ya kwamba na sisi ni Watanzania kama wenzetu, na sisi tunahitaji huduma, yani kama sio rais wetu ni huyu huyu wa wote.